Mimi kwa hekima na busara ya hali ya juu sana, pamoja na watu kunidhalilisha, kunitukana, kunidhihaki kwenye mitandao na kadhalika, niliona hekima kuhusiana na hili jambo. Nilialika viongozi wa dini, nilialika viongozi wa machinga, nilialika wafanya biashara.
Hiyo ni busara yako sasa.
Yes.
Okay.
Kutokana na unyeti wa swala hili ambalo lilikuwa linajadiliwa.
Okay.
Na walikuja.
Lakini kwa taarifa ya baadhi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari, kikao cha tarehe 19, mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga aliwafukuza waandishi wa habari kwenye mkutano.
Mimi nisikitike. Na sasa kama unavyojua kwamba ukiwa baba tena wewe watoto wote ni wa kwako. Na unaweza kuwa na watoto 8, 9 na kila mmoja anakuwa na behavior yake, lakini wote ni watoto wako, si ndio?
Ndio.
Kwa mimi wanangu waandishi wa habari, kwanza nikwambie ukweli. Wapo waandishi wa habari miongoni mwao wanaonipigia simu kusikitika kutokana na hiki kinachoendelea. Kwa sababu wanaonichafua kwenye mitandao wengi wao na kusambaza baadhi ya matamko hawakuwepo kwenye hicho kikao. Hawakuwepo. Hakuna mwandishi aliyefukuzwa. Inawezekana kuwaomba watupishe tufanye kikao ndiyo tafsiri, na in fact hiyo ni perception kutokana na uelewa wa mtu.
Sawa.
Wameipasivu kwamba walifukuzwa. Na you know it makes more sense ukisema mtu alifukuzwa na ukisema mtu aliombwa apishe kikao. Ni statement mbili tofauti na perception yake inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ukisema walifukuzwa, inauza kuliko ukisema tuliwaomba watupishe tufanye kikao, lugha ambayo ndio niliyotumia. Lakini unaweza ukajiuliza, je, walioombwa kutoka kwenye hicho kikao walikuwa waandishi wa habari peke yao? Huwezi kukuta makundi mengine yanatajwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni mkakati mahususi wa kuhakikisha Simalenga anachafuka. Wapo viongozi wa vyama vya siasa wanne. Mwongozo unasema ataalikwa katibu na mwenyekiti wa chama cha siasa kilichoandikishwa kisheria na chenye ofisi inayotambulika katika wilaya husika. Walikuja viongozi wanne wa chama cha siasa.
Lakini naomba ninukuu kidogo hapa ulichowaambia waandishi wa habari.
Na ngoja, ngoja.
Hii na sisi kutoka chama cha waandishi wa habari mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Kauli yako linukuliwa hapa ukisema, mmekuja kufanya nini hapa? Niliwaambia msialike waandishi wa habari. Nani aliwaalika tena? Waandishi wa habari tokeni. Waandishi wa habari tokeni nje na milango ya ukumbi ifungwe. Hiyo ni kauli nimenukuu ambayo ulinukuliwa ukisema kauli hii kuambia waandishi wa habari.
Kwanza hicho kilichoandikwa mimi nakichukulia ni kipeperushi. Ni kipeperushi cha kihuni tu kama vilivyo vingine vinavyoweza kuandikwa. Legally, that's not a statement ambayo inaweza kutolewa na the so-called Simiyu Press Club. Hakuna muhuri, hakuna signature. Simiyu Press Club ina management, ina uongozi wake, ina mwenyekiti, ina kaimu katibu. Under normal circumstances ulitegemea kwa professional journalist ambaye ameiva anatoa statement kama hiyo, unategemea uone imeandikwa na nani na imesainiwa na nani, na sio uandishi wa imetolewa collectively. So ukimtafuta mtaalamu wa sheria akisoma hiyo, unaipuuzia tu, unaona hiki ni kijarida kilichoandikwa na watu ambacho hakina tija. Umenielewa? Lakini pili, ungekuwepo kwenye kile kikao ungeweza kuona distance ya walipokuwa waandishi wa habari na meza kuu nilikokuwa mimi, halafu wakuletee hiyo nukuu kwamba eti nilinukuliwa. You know what?
Unataka kumaanisha ni uongo?
Na sio tu uongo, ni uzushi na uzandiki. Kwenye kile kikao walikuwepo wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya nzima, walikuwepo viongozi wa dini, walikuwepo wadau mbalimbali. Hakuna sehemu iliyosema yes. Kuhusu kufunga mlango, nilisema mlango ufungwe kwa sababu pale ukumbini kuna milango mitatu. Uamuzi uliokuwa unaenda kufanyika kulikuwa na tense kati ya halmashauri moja na halmashauri nyingine. Ili ufanye maamuzi ambayo hayataleta manunguniko kati ya hizo pande mbili, kama kiongozi unatakiwa usome kwanza atmosphere ya kile kikao kilivyo.
Okay.
Then Unafikiri ni hekima gani na busara gani unaenda kuitumia katika kufanya maamuzi? Kwa baada ya kunongonezana tukasema hapa lazima swala la kupiga kura lije lifanyike. Sasa una milango mitatu, yote ipo wazi, watu wanaingia na kutoka, hujui mjumbe ni nani ambaye sio mjumbe ni nani. Baadhi ya watu ambao sio wajumbe unataka wabaki mle ndani, mfike hatua ya kupiga kura, halafu baadaye aje atoke mtu mmoja aseme maamuzi haya hayakuwa halali kwa sababu baadhi ya wajumbe waliokuwepo kwenye kikao hawakuwa wajumbe halali wa kikao. Maana yake umenullify mchakato mzima wa kugawa jimbo.
Lakini
Kwa hiyo mimi ninachojua kuna motive behind. Kwa sababu mimi nilivyoshauriana na wenzangu kwamba jambo hili kwa unyeti wake linahitaji tukae sisi kwanza, tujadiliane, tufikie mwafaka, baadaye tutatoka na kuita waandishi tutoe statement. Na hiyo ndio busara kawaida. Na sio Bariadi tu. Mimi nashangaa yani kwa nini watu wanasema aliwafukuza. Hivi wewe umeshawahi kwenda kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi au kamati kuu? Ulishawahi kuona waandishi wa habari wanakuwepo mle ndani wanashiriki jambo mwanzo mpaka mwisho? Wanakuwepo wakati wa ufunguzi, baada ya ufunguzi wanaruhusiwa watoke nje, vikao vinaendelea, baadaye msemaji wa chama anatoka nje anawapa brief ya kile kilichojadiliwa ndani. Lini uliwahi kuona wanakaa mwanzo mpaka mwisho wako ndani kwamba wana uhuru wa kupata habari? Nimesikia wanasema kwamba tuna uhuru wa kupata habari popote, sisi tunafuta habari. Sio kweli.
Katiba inasema hivi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18.
Katiba gani? Hapana, kuna exception. Nisikilize, ibara ya 18, lakini kuna sheria. Ukirely kwenye katiba peke yake unakosea. Ndio maana leo huoni mwandishi wa habari anaenda kwenye maeneo ya vyombo vya usalama, anaenda kupiga picha. Kama ni swala la uhuru, umeshawahi kuona polisi mwandishi wa habari anaenda kwenye eneo la magereza kupiga picha? Kwa sababu kuna Prison Act.
Kuna security Yes.
Yes. Kwa hiyo pamoja na uwepo wa katiba, kuna exception pia ya uwepo wa sheria inayosimamia hayo maeneo. Kwa hiyo sio kweli kwamba una uhuru. Nisikilize, sio kwamba una uhuru, yes, lakini sio kila sehemu. Ndio maana husikii waandishi wa habari, kuna baraza la mawaziri leo linakaa, eti waandishi wa habari from nowhere papa hapa wanaingia wanasema kwamba sisi tumekuja kutafuta habari, tuna uhuru kwa mujibu wa katiba, tunataka habari ya mnachojadili humu. Hamna hiyo kitu. Utaacha wanajadili, baadaye msemaji anatoka anawapa brief ya kile kilichojadiliwa. Kuna tofauti kati ya kikao cha baraza la madiwani na kikao hiki. Hivi ni vikao viwili tofauti. Baraza la madiwani ni baraza la wazi, mwananchi yoyote anaruhusiwa kwenda kusikiliza kinachojadiliwa. Hiki ni kikao cha ndani, sio kila mtu anaingia. Ndio maana wametaja na wajumbe kuwepo, vinginevyo wangesema yeyote anaweza kaingia na hakuna sababu ya kuweka wajumbe.
DCC ni kikao cha ndani,
DCC ni kikao cha ndani, hii ni kamati ya ndani, na ndio maana imetaja na wajumbe kina nani. Unless wewe unitajie sheria ambayo inasema kwamba kikao cha DCC sio kikao ambacho kimetaja wajumbe, labda unitajie. Mimi nimekutajia sheria namba 7, namba 8, namba 19 nimekutajia, na nimekutajia na hii sheria ndogo, hii sheria namba 13 ya marekebisho ya sheria hizi tatu. Labda wewe unitajie ni sheria gani ambayo inasema DCC anaweza kaingia mtu yoyote. Labda unitajie.
lakini huwezi kufananisha na Security Act na Prison Act kama ulivyozitaja. Hizo ni sehemu za usalama.
Kila sheria ina do's na don'ts.
Okay.
Siwezi kukuambia kila kitu kilichokuwa kimepangwa cha kwenda kuvuruga kikao hiki kwa kuwatumia waandishi wa habari.
Okay.
Siwezi kukuambia kila kitu. Lakini mimi ni kiongozi, nafahamu nini plan, nini what were the motives behind. I know.
Kuna hujuma pengine?
Naomba niishie kusema kwamba I know what were the motives behind.
Mahusiano yako na waandishi wa habari yakoje kwa mkoa?
Mimi sina tatizo na mwandishi wa habari wa Simiyu. Na ndio maana hata haya yanayoendelea baadhi yao wananipigia kuniambia. Mimi ambacho sikubaliani nacho na ambacho nimekuwa nawaambia, tabia ya kuwagawa baadhi ya waandishi wa habari sio sawa. Na hilo nitalisema hata mpaka naingia kaburini, nitawaambia hii sio sawa. Kiona kuna maeneo waandishi wetu, in fact sio wote, baadhi, ipo haja ya kwenda kujifunza na kujielimisha. Sio kweli kwamba eti by being a journalist unaweza ukaingia popote ukamwataki mtu yoyote ukasema chochote kwa sababu tu ni mwandishi wa habari. Hiyo sio sawa, kwa sababu sheria inayokupa haki wewe, haki yako inapoishia ndipo haki ya mtu mwingine inapoanzia. Ama a leader, ni mzazi, Nina heshima yangu pia. I need to be respected. It's very unfair. Unafuatilia, unaona kijana mmoja ambaye unamzidi miaka zaidi ya 20, 25 ana shauri wangu. Waandishi wa habari ni rafiki zangu, ni wanangu. They know. Mwaka wa jana waliitisha kikao cha wadau ili kuchangia mfuko wao wajenge ofisi. As a leader, kama mwenzao nili attend na nilitoa mchango. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliniomba nimwakilishi, tulishauriana tuwape nini waandishi wa habari. Apart from mchango aliotoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Daktari Yahaya Nawanda, tulikubaliana wapatiwe kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. We did that. Yapo matukio kadhaa yametokea, mimi kama mkuu wa wilaya wanajua nimeshiriki. Na katika kushiriki kwangu najua kuna baadhi ya viongozi waliwananga kupita kiasi. Mkuu wa wilaya ndio huyu, wengine hawajashiriki chochote, helelele, najua kila kitu. Ila leo nimegeuka kuwa adui yao. Mimi sina uadui na mtu. Mimi nimetumwa na rais kuja kushirikiana na makundi yote. Linapohusu swala la utaratibu, tukubaliane utaratibu uko hivi, tuufate. Lakini tusikubali kutumika kisiasa kwa kigezo cha kwamba sisi ni waandishi wa habari. Kwa sababu baadhi yao hawajaanza leo. Hivi we hujui? Hivi unajua mimi kuna wakati fulani kikao nimeitisha mimi, halafu niko pale, anakuja mtu eti anachukua kamera, anachukua kati ya huyu, anachukua kati ya huyu, mimi mupe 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 muruke. Mimi narukwa, anaenda anachukuliwa mtu mwingine. Ndio waandishi wa habari.
Ndio maana
Hivi wewe hujui sasa hivi, achilia mbali mimi, wewe hujui ni viongozi wangapi sasa hivi hawaonekani kwenye yani there are some, na in fact nikwambie ukweli, sio wote. Kuna ambao wana rely kwenye ethics za waandishi wa habari na hawajawahi kuwa wamoja by the way. Kuna kijana mmoja mwandishi wa habari, na akiniuzi nitamtaja, ila sema namuheshimu tu. Siku fulani mimi nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa sehemu fulani, tulikuwa nao. Katika kupiga story nikawa namwambia mwandishi mmoja, kaka, lakini hapa naona unakosea, mbona hatuendi hivi na hivi na hivi na hivi, unakosea 1 2 3 4 5 6. Mmoja wa waandishi ambaye tulikuwa naye kwenye hicho kikao, hiyo sehemu tulipokaa, nilipotoka tu narudi nyumbani, kanitumia ujumbe.
Unataka kusoma?
Nitausoma kwa kweli. Kama nao hapa nitausoma. Ili nikuoneshe hawa waandishi ambavyo wamekuwa hawapendani wao wenyewe. Lakini kwenye hili ukiwaona unaona kama wamoja, wananishambulia kwa pamoja kwa kosa ambalo sijalifanya. Huyu mwandishi alinitumia ujumbe tarehe 13 mwezi wa 10. Anasema hivi.
Mwaka jana.
Ndio. Ngoja huyu hapa. Ehe. Iko wapi ile? Anasema umefanya vizuri sana kumwambia ukweli huyo. Kazidi. Kila mtu anamuogopa huyo. Anatusumbua sana. Ni rafiki yake, wapo wote, na kama kuwasema watu wanawasema pamoja, na leo kwenye la kwangu mie wako pamoja, lakini tarehe hii wakati namwambia mwenzie abadilishe mwenendo wake, alinitumia ujumbe kunipongeza.
Okay, sawa. Kuna ubinadamu na uandishi pia unaingia huko. Lakini wakati muda unatukimbia sana, labda kwa kumalizia tu, nimeona umoja wa waandishi wa habari, Union of Tanzania Press Club.
Maana kuna kosa umekosea, umekosea wapi? Yaani kama mimi kufuata huu mwongozo kuna sehemu nimekosea, nitaomba radhi. Lakini kama mwongozo huu umetungwa kwa mujibu wa sheria zilizopitishwa na bunge, naomba radhi kwa ajili ya nini sasa? Yaani kusimamia taratibu? Hapana. Lakini nenda mbali zaidi. Unajua kuna taasisi ziliwahi kutoa hizo statement, lakini ukizitazama hizo statement pia unagundua zina mapungufu. Mimi nimeongea na viongozi wote. In fact sio hao tu, nimeongea na wengi, wamenipigia simu kuniuliza, kujiridhisha, nimewaeleza ukweli. Mapungufu walionayo baadhi, sio wote, baadhi ya waandishi wa habari tulionao hapa, nimewaeleza na nimewapa angalizo. Ipo haja ya kufanya jitihada za makusudi. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2000. Vyombo vya habari wanavyoandikia vimepewa leseni na masharti kuhusu maudhui yanayotakiwa kurushwa. Kwa mimi nitaendelea, nitafanya kazi zangu kama kawaida.
Kama nitaona kwamba kuna haja sasa ya kuwasiliana na mamlaka zinazohusika, maanake nitawasiliana na mamlaka zinazohusika. Mamlaka hizo zitawasiliana na vyombo vya habari husika vilivyopewa leseni, kwamba kama wanatii masharti ya leseni walizopewa katika kuhakikisha mlaji ambaye ni mwananchi wa kawaida anapata haki yake, kwa sababu kuna tofauti hapo. Yaani usijiweke wewe kama mtu, lakini angalia chombo unachofanyia kazi kimepewa masharti. Kwa kama mwananchi atakosa hiyo haki, basi tutaona ni chombo gani tuwasiliane nacho, tukitaarifu kwamba wananchi wa wilaya ya Bariadi wanakosa haki ya kupata taarifa kwa sababu watu wameamua kufanya hivi. Kwa mimi sitahangaika na mwandishi. Mimi nitawasiliana na mamlaka ya serikali inayohusika, mamlaka itawasiliana na chombo husika cha habari kuwataarifu kulikoni, hii sehemu iko hivi. Lakini all in all, mimi sina shida, niko tayari kufanya kazi na yeyote atakayekuja. Awe alinitukana awe hakunitukana, mimi ni kiongozi, mwisho wa siku unapokea na kusamehe. After all, sasa hivi tuko kwenye Kwaresima, usisahau. Kwa hiyo swala la